Mimi nimesema ni mtume, nimetumwa kufanya nini? Mimi nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo. Swali litaulizwa kwa nini? Ni kwa sababu hizi madhabahu ni chanzo cha changamoto na matatizo chini ya jua.
Amina.
Madhabahu za ukoo unazotoka upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo, zimeingia uwakala, ziko chini ya shetani kwa ajili ya kuachilia ubaya. Kwa madhabahu 99% duniani za wanadamu za koo na makabila wanaotoka ni giza, zinamwakilisha shetani.
Amina.
Ndio maana tunaishi katika magonjwa, ndio maana tunaishi katika tabu, dhiki na matatizo mbalimbali.
Amina.
Kwa ningependa kila mmoja ukubali kunisikia na upokee hii injili ambayo ni habari njema ambayo itakutoa hapo ulipo.
Amina.
Ningependa ufahamu kwamba hiyo changamoto unayopitia chanzo chake ni madhabahu za ukoo unazotoka.
Amina.
Umaskini ni roho inayotokana na ukoo unaotoka. Magonjwa ni roho inayotokana na ukoo unaotoka. Kwa hiyo ningependa jamii nzima inayotufuatilia izingatie sana hizi jumbe au hii elimu au haya maarifa ninayoyaachilia ambao yatatufanya hapa duniani tuishi katika nuru na neema kwa kupitia Yesu ambaye ni Kristo.
Amina.
Amerejea, tuhubiri injili kwa pamoja kwa njia ya sadaka. Kwa nini kwa njia ya sadaka? Yeye ni ufalme.
Amina.
Hakuna ufalme usiendeshwa kwa sadaka au lugha rahisi kwa pesa.
Amina.
Unajua kanisa limezungukwa kidogo tu. Neno linapotamkwa sadaka, wao wanajua si ni kitu cha namna gani. Pesa ndio inayosimama katikati, kwa sababu hakuna ibada isiyo na ibada, isiyo na sadaka. Na sadaka inatokana na nini? Lazima pesa ihusike katikati yake.
Amina.
Kwa hiyo ningependa kila mmoja ajue na afahamu na azingatie haya ambayo nayafundisha, hii elimu au maarifa ninayoiachilia ambayo yatatufanya hapa duniani kuweza kuwa na mabadiliko makubwa sana.
Amina.
Yesu ambaye ni Kristo amerejea, na katika urejeo tumeambiwa tutatawala na kumiliki.
Amina.